Tajwa, operesheni zilizofanyika ilikuwa ni pamoja na ufuatiliaji wa madeni sugu ambapo vyama vya akiba na mikopo 67 viliweza kufikiwa na jumla ya bilioni 1 bilioni 199 188 226 ziliweza kuokolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea na ufuatiliaji wa madeni ya kiasi cha bilioni 3.4. Pia katika operation ya ufuatiliaji wa mikopo umiza tulifanikiwa kukamata gari lenye namba ya usajili T 311 DDF aina ya Nissan Serena iliyokuwa mali ya mwalimu mstaafu Bi Hadija Nassoro Mazola, huyu hapa, kiasi cha shilingi milioni 2 mwaka 2017 kutoka kwa mkopeshaji wa mikopo Bamiza au Miza Bwana Michael Wilson Sanga mwaka huu 2017. Lakini mama huyu aliweza kurejesha shilingi milioni 4 mwaka huo huo, na mara baada ya kurejesha fedha hizo kwa mkopeshaji huyo alielezwa kuwa deni lake lilikuwa limefikia shilingi milioni 12. Hivyo alimtaka kulipa shilingi milioni 8 iliyokuwa imebakia ndani ya mwaka huo huo. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi na waandishi wa habari mlioko hapa, mama huyu alishindwa kulipa fedha hizo, na ndipo mkopeshaji huyu wa mikopo Umiza alipoweza kuchukua gari yake hii Nissan Serena na akajimilikisha.
Wale matapeli, majizi ambayo yamezoea kula kwa kutumia migongo ya Watanzania wanyonge, Wanairinga wanyonge. Hatuna mchezo. Hatuna mchezo. Ni swala la muda tu, lakini tutawafikia popote pale mlipo. Na mimi na furaha sana katika uongozi wangu, nina mwaka mmoja na miwili kasoro, lakini mali nilizorejesha kwa wananchi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi ni nyingi sana. Viwanja, mashamba na kadhalika. Kwa hiyo Wanairinga wenye shida na matatizo popote walipo, ofisi yangu ni ofisi ya wananchi. Vyombo nilivyopewa vinisaidie kazi ni vyombo vya wananchi. Msiogope, njooni mtueleze na sisi tutafanyia kazi, tutakusaidieni.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia nashukuru sana hii serikali ya Rais Pombe John Magufuli kwa kuunda chombo hiki cha TAKUKURU ambacho kinatutetea sisi wanyonge. Pia namshukuru hata mkuu wa mkoa kwa kufanya hii Iringa ikawa mpya, manake tumeteseka sana. Na washukuru wafanyakazi wa TAKUKURU. Hakika wafanyakazi hawa, mkuu wa mkoa, wafanyakazi hawa wanafanya kazi kwa upendo mkubwa sana na wanafanya kazi kwa kushirikiana sana, hasa kamanda mkuu. Yaani namuomba Mungu kama nina uwezo kamanda apandishwe cheo,